Haki namba moja inayoambatana na mali ya mtu akifa, haki ya kwanza ni gharama za mazishi. Mtu anazikwa na mali yake mwenyewe. Mnanifahamu hapa? Jambo la pili, qadha'u duyunu almustaqirrati fi dhimma, ni kulipa madeni yaliyoganda kwenye shingo ya aliyekufa. Kwa lugha ya kuelewana, ikiwa mtu kafa na madeni, mkitoa gharama za mazishi yake, cha pili kabla ya kwenda kwenye meza ya mirathi ni kuhakikisha mnalipa madeni yanayodaiwa. Na madeni kuna aina mbili. Kuna madeni yanayoambatana na haki za Mwenyezi Mungu, pengine alikufa anadaiwa zaka, ilikuwa kashapaswa kulipa zaka, anayemdai zaka ni Mungu. Kuna masuala ya hija wa hakadha, ziko haki za Mwenyezi Mungu, na kuna madeni kati yake na binadamu wenziwe. Madeni yote yalipwe, hata kama madeni yatamaliza mali yote ishe, wacha ishe, lakini madeni ya watu yalipwe. Msipolipa madeni yake mmemdhulumu sana, kwa sababu kule yeye sasa atakwenda kuadhibiwa kwa hayo madeni mpaka siku ya Kiyama. Nafsul mayiti tadhallu mahbusa muallaqatan la yufaku anhu aladhabu hatta yuqda anhu dainu. Mtu akizikwa mule kaburini anafungwa minyororo, ananing'inizwa, haachi kuadhibiwa mpaka siku madeni yanodaiwa yatakapolipwa. Tahadharini madeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akawa anakataa kuwasalia walokufa na madeni. Akifa mtu, Mtume anauliza, aala sahibikum dainun, jamaa yenu kafa anadaiwa? Mkisema naam, Mtume salli alaihi antum, msalieni nyinyi. Mtume hamsalii mpaka apatikane mtu kudhamini ile deni, ndiyo Mtume anatangulia kumsalia. Sie tuna madeni mangapi? Na kuna watoto na familia ukifa hawajali kulipa madeni, wanakimbilia kwenye mirathi kugawana. Unifahamu hivyo? Jilipie mwenyewe madeni yako. Kwa hiyo jambo la pili, qadha'u duyun au ada'u duyun almustaqirrati fi dhimma, ni kulipa madeni yanayodaiwa yule marehemu. Hili ni jambo la pili kabla ya mirathi. Haki ya tatu inaitwa infadhul wasaya au infadhu wasayahu, ni kutekeleza wasia. Ikiwa huyu mwenye kufa aliweka wasia, unajua wasia? Ehe, aliweka wasia, ule usia utekelezwe mara moja kabla ya kufika kwenye meza ya mirathi. Bora tu usia uwe umezingatia sharia, uwe ni usia uliozingatia sharia. Na wasia uliozingatiwa sharia ni wasia wa aina mbili. Aina ya kwanza ya mambo yanayozingatiwa iwe hawa waliohusiwa, hawa ambao mali za usia watapewa wao, wawe hawamo kwenye orodha ya warithi. Asiseme mtu mimi nikifa nyumba yangu ya Buguruni atamiliki mke wangu nikifa, si usia huo? Mimi nikifa gari yangu atarithi mwanangu, atapewa mwanangu fulani, si ndo wasia huo? Wasia huu batili, batili, hauruhusiwi. Anayepewa usia ni mtu hayumo kwenye orodha ya warithi. Mnanielewa hivyo? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume kasema, inna Allaha kad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata liwarithin. Mwenyezi Mungu ameshampa kila mwenye haki haki yake, hakuna kutoa usia kwa mrithi. Mrithi hapewi wasia. Nanielewa? Ukiusia mali zako, mali yangu fulani nikifa apewe fulani, ni mama yako. Nikifa mali yangu fulani apewe fulani, ni mke wako. Nikifa mali fulani apewe fulani, ni mwanao. Ukisha kufa hawa hawapewi hata moja, kwa sababu usia huu ni batili. Mmenifahamu? La kwanza katika wasia. Jambo la pili, an la tazida qimatul wasiyati ala thuluth, kiwango cha ule usia kisipite theluthi moja. Mnanielewa ninavyosema? Huyu anayetoa usia wa mali yake awe ameifanyia mali yake evaluation, ameithamini, sio? Anajua mpaka sasa mali yangu yote hapa duniani ni milioni 5 kwa mfano, au milioni 3.
Ikiwa mali ulionayo ni milioni 3 na unataka kuhusia, una nafasi kuhusia kwenye milioni 1 ya tatu tu ya mali yako ndio itaingia kwenye wasia. Hapa mnanielewa? Isizidi theluthi moja mali ya wasia. Sharia inasema fa in zadat qimatul wasiyati ala thuluthi fahiya mawqufatun ala ijazati alwaratha. Ikiwa mali ya usia itazidi theluthi moja, ukifa ule usia utazuiliwa, maukufa, utaziwiwa kusubiri ridhaa na ruhusa na baraka ya warithi. Hawa warithi hii mali ndo yao, na kama umehusia mali mpaka zaidi ya theluthi mbili, waamuzi watakuwa ni warithi. Uhusia waupitishe au wagome? Na mimi nadhani mara nyingi watakataa wale warithi, yani ile mali yao wataka kurithi, wewe umehusia mpaka zaidi. Dunia ndo hii, niambie ninyi watafanyaje? Watakuwa wacha Mungu sana. Sasa basi pitisheni tu bwana, wanatakwa wale wanatamani hata hiyo moja ya tatu pia waichukue huku. Wewe umeizidisha, watakuachia vipi? Jambo la tatu la haki, katika haki zinaambatana na mali ya marehemu, infadhul wasaya almu'tabara shar'an, ni kupitisha wasia unaozingatiwa kisheria. Tukishatoa gharama za mazishi, tukishatoa madeni yanodaiwa marehemu yote, na tukishapitisha wasia wa marehemu vizuri, kile kilichobaki ndo kinaitwa tarika, ndiyo mirathi. Kilichobaki ndiyo twendeni mezani tukagawane. Na mezani wasije watu wote, waje watu maalumu nitakaowataja hapa. Kuna watu nitawataja hapa ndio waje, wasije wote, waje watu kwa sharti maalumu nitazitaja hapa, waje watu kwa nguzo maalumu nitazitaja hapa. Sio kuja tu kwenye meza ya mirathi unasema alikuwa mjomba wangu mimi, sawa, lakini sasa hapa usije, hapa kuna watu maalum. Na nielewa hivyo? Allah kasema min ba'di wasiya yuswa biha au daini, hapo nyuma kifanyike baada ya kutoa wasia aliyouhusia marehemu pamoja na kulipa deni. Tumefahamu hapa? Niendelee mbele. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, wazee wenu na watoto wenu nyinyi hamumjui ni nani aliye karibu zaidi nanyi kwa manufaa. Humjui atakaye kunufaisha zaidi ni nani baada ya kufa baba yako au mwanao, nani atakunufaisha zaidi ya mwingine? Hamjui, au sio? Abaukum, wazee wenu, wa abnaukum, na watoto wenu, la tadruna, hamjui, ayuhum, ni yupi kati yao, aqrabu lakum, yupo karibu zaidi nanyi, naf'an, kwa manufaa. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu hajaacha kuwa mjuzi mpaka hivi ninavyoongea hapa. Kana aliman hakima lam yazal kadhalika, hajaacha Mungu kuwa mjuzi wala hajaacha Mungu kuwa na hikma. Anaweka kila jambo linapotakiwa kuwekwa, ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi kana zikitaalaki na hukuki za Mwenyezi Mungu inakuwa lidawami walistimrari. Kana inakuwa lidawam walistimrari, haiwi lilinqitaa. Ukisema kana Allahu alima kwa inqita'u, utasema alikuwa Mwenyezi Mungu mjuzi. Alikuwa, hii ni past tense, sio? Alikuwa Mungu alikuwa mjuzi. Ukisema alikuwa mjuzi Mungu, saa hizi alikuwa, si wakati uliopita alikuwa mjuzi huko zamani. Kaifa alan, saa hivi je, amekuwaje jahili? La, Kana Allahu aliman, hajaacha kuwa Mwenyezi Mungu mjuzi hadi muda huu wa ila al-abad, hakiman, na hajaacha kuwa mwenye hikma. Bado Mola anaweka kila kitu mahala pake. Unanifahamu baba? Naam. Baada ya kurithisha watoto na wazazi, tunaingia kuwarithisha wanandoa kadiri Mungu alivyopanga hapa. Anasema subhanahu wa ta'ala, walakum nisfu ma taraka azwajukum, mtapata nyinyi wanamume nusu ya walichokiacha wake zenu. Walakum nisfu, wanamume mtapewa, mtapata ni chenu nusu ma taraka azwajukum, nusu ya walichokiacha wake zenu. Lakini utarithi mali ya mkeo nusu nzima kwa sharti, in lam yakun lahunna walad, ikiwa wale wake zenu hawana mtoto. Mkeo hana mtoto kabisa na amekufa, haki alokupa Mwenyezi Mungu kwa huyu mkeo alokufa ni kuchukua nusu ya mali yake, ni mirathi yako hiyo. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, mtapata nusu ya walichokiacha wake zenu. In lam yakun lahunna walad, ikiwa wale wake zenu hawana mtoto. Mtoto wa nani? Mkeo utarithi nusu ya mali yake kama hana mtoto. Mtoto wa nani? Huyu mtoto sawasawa kama umezaa naye wewe au kazaa na mtu mwingine huko, maadamu kafa ana mtoto, awe wako au wa mwanamume mwingine, wewe hutorithi tena nusu. Mpango wa kurithi nusu umeishia hapo. Kauvunja huyu mtoto, huyu mtoto huyu ndo kakuharibia. Ulikuwa upate nusu ya mali ya mkeo, kwa kuwepo mtoto hupati nusu, sio? Hupati nusu, utapata kiwango kingine, robo, nabaki robo, nusu basi. In lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna walad, ikiwa wale wake zenu wanaye mtoto, falakum rubu mimma tarakna, mtapata robo ya kile walichokiacha wake zenu. Wasomaji tunaelewana eh? Kafa mke hana mtoto, wewe unarithi kiasi gani? Unarithi nusu ya mali ya mkeo. Kafa mke ana mtoto, ukisikia ana mtoto basi wacha idadi, huyo mtoto awe mmoja, wawe 100, madhali ni watoto wamezaliwa na mkeo, wewe unabidi upewe ngapi? Utapewa robo. Sasa hao ni wanamume kuwarithi wake zao, ama nusu au robo. Sharti hapa ni mtoto, sio? Kama mtoto yupo ni kurithi robo ya mali ya mke, kama mtoto hakuna ni kupata nusu ya mali ya mkeo. Je, na hawa wanawake wakifa waume zao watarithi vipi? Mola anasema walahunna rubu mimma taraktum, na watapata wanawake robo ya mali mlioiwacha nyinyi wanamume. Ukifa we mume, mkeo ana haki ya kurithi robo ya mali yako, atarithi robo, lakini kwa sharti in lam yakun lakum waladun, ikiwa kama na nyinyi hamna mtoto. Ukifa, akifa mkeo, umekufa, amekufa mkeo na hana mtoto, si unarithi nusu ya mali yake? Akiwa ana mtoto, si unarithi robo ya mali yake? Sawa. Sasa umekufa wewe, mkeo si anakurithi? Mkeo atakurithi robo nzima ya mali yako ikiwa kama huna mtoto. Thumunu mimma taraktum, yule mke atapata thumni katika mali ambayo ameiwacha mmewe. Mnanielewa? Kwa hiyo urithi wa mke ni namna mbili. Mke ana namna mbili za kurithi.
Ana namna mbili za kurithi mke. Namna ya kwanza ni pale ambapo wewe mume umefariki huna mtoto, na namna ya pili ni pale ambapo mume umefariki unaye mtoto. Ni tofauti. Ukifariki mume na mtoto yupo wa kwako, mke anarithi thumnu. Nanielewa? Thumnu. Na thumnu mwijue ni 1 ya 8 ya mali. Ni kugawa ile mali ya we ulokufa ndio mume, sio? Ehe, inagaiwa mali yako mafungu 8 yaliyo sawa. Inachanganywa mali yote, inagawanywa mafungu 8 yaliyo sawa. Kila fungu moja hapo linaitwaje? Thumunu. Basi hiyo thumni ndio anapewa mkeo. Na hapa kuna nukta ya kufahamu. Atapewa mkeo thumunu, ndio urithi wake. Huyo mke sawa sawa, akiwa mmoja, wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne, wote watagawana thumunu. Haichukulii thumunu akapewa huyu thumuni moja akala thumunu hii 1 ya 8 moja tu ndio urithi wa mke mmoja na zaidi ya mmoja. Mmefahamu hapo?
Hapa kuna swali.
Bismillah.
Hii thumni anarisi mwanamke ikitokea labda aliwa pamoja, mke tumbua, mume barabarani, kwa utafutaji wao walikuwa wameshirikiana. Je, huyu mume kafa, mke atarisi ile thumni?
Ndio. Bwana ameuliza swali, mali iliyopo hapa ndani ambapo mume kafa ni mali imechumwa kwa mashirikiano. Mke alikuwa mtafutaji anachuma, na mume naye anafanya kazi akachuma, na mali yao wanaikutanisha pamoja wakafanya maendeleo, sio? Bahati nzuri muulizaji amekuwa specific, ametaja kabisa ushirika wa yule mke. Alikuwa anachoma vitumbua nyumbani, sawa? Kataja hivyo. Lakini si vitumbua tuweza kafanya chochote cha maendeleo. Wengine wameajiriwa pia, au sio? Anachukua mshahara kazini kwake, na wewe una biashara zako, mwisho wa mwezi mnaweka mezani, mwisho wa mwezi huu tumepata hiki, mke wangu, tufanyeje? Tukanunue kiwanja, sio? Tufanyeje? Tununue shamba. Tufanyeje? Tununue gari. Hapa ndiyo hakika kwamba mke na mume wamechuma pamoja. Je, akifa mume huyu mke anabaki atapewa ile thumni yake? Jawabu ndiyo. Thumuni tu ndo inaitwa urithi. Hapa kuna vitu viwili vimechanganyika kwa kimoja, kuna kurithi na kuna ushirika. Hapa kuna shirika, kuna partnership, sio? Hapa kuna partnership, kuna ushirika na kuna mirathi. Madhali mali walishirikiana kuitafuta kwa sura tunazozieleza hapa, sio? Akifa mume lazima itolewe mali ile inayomhusu mke kwanza, kabla ya kugawa mirathi. Waje wataalamu wanaojua hisabu wasikilize lile shauri. Aseme mke, mimi nilikuwa nafanya kazi nalipwa mshahara, nachanganya na mume wangu tukajenga hii nyumba au tukanunua haya magari. Aulizwe yule mke, ehe, ulikuwa mshahara wako ukishakuja, unachokiingiza kwenye ushirika wako na mumeo ni kitu gani? Kiasi gani? Mimi kila mwezi nilikuwa nampa mume wangu kwenye mshahara wangu 500,000 kwa mfano, 500,000. Haya, umefanya kazi muda gani mama? Mimi nimeajiriwa kwa miaka 25 kwa mfano. Ina maana kuna 500,000 mara miaka 25. Hicho kiasi lazima kitolewe, apewe mwenyewe kwanza kabla ya kugawa mirathi. Akishapewa anaweka pembeni, kisha anarudi hapa mezani kuchukua urithi wake wa thumni. Kule kupewa chake bado hakujamnyang'anya ile thumni yake. Thumni yake ni haki yake alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumeelewana? Kitu cha msingi hapa ni kufahamu namna ya huu ushirika wa kuchuma pamoja. Siku hizi kuna lugha zingine wala hazina baraka ya sheria. Siku hizi unaambiwa bwana, mali hii wamechuma mme na mke kwa pamoja, lakini wamechumaje? Mume alikuwa anafanya kazi, anafanya biashara, mama alikuwa mama wa nyumbani, sio?
Kwa kule kuwa mama wa nyumbani anapika mchuzi, akakaanga na samaki wa kula jioni tasi, mfahamu, akafagia na chumba, na yeye kwa shughuli hizi anaambiwa naye alikuwa ni mshirika kwenye kuchuma mali. Tunaelewana? Hiyo sio lugha ya sheria. Sharia ya Mungu hiyo sio lugha yake. Yule mama kukaa nyumbani akafanya majukumu yake ya nyumbani kama mke, haambiwi yupo kazini anachuma mali. Tunaelewana? Mali anachuma yule mume anakwenda kutafuta. Na msisahau shughuli hizi za nyumbani, kufagia nyumba, kutandika kitanda kiwe kizuri, ukatia na asmini, halafu na kupika mchuzi mzuri wa nazi. Haya si majukumu ya lazima ya mke. Mke halazimikiwi kuunga mchuzi uje ule, njoo upike mwenyewe mchuzi wako, si una mikono. Mke ana kazi maalumu hapa nyumbani, kuna kazi mahususi ya mke. Huoi mke mpishi, huoi mke housekeeper, sio? Unaoa mke kwa kazi maalumu, kwa kazi maalumu, na hiyo kazi itafanyika sana. Haya mambo anafanya mke, na kuna wengine wanawake kwenye mujtama wameamini hizi kazi ni wajibu wao, na wengine wameaminishwa hivyo na waume zao. Shughuli hizi zinafanywa kwa ule mlango unaitwa mawadda wa rahma. Ni aya namba 29, 21 surati Rum. Suratu Rum sura ya 30 namba 21 aya. Mola anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja limadha litaskunu ilaiha. Endelea mbele hapo, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika mambo ya kuonyesha ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika dalili za uwezo wake Mola ni pale alipokuumbieni wanawake, amekuumbieni wake. Ukiyasikiza vizuri maneno haya ya Allah utanielewa. Dunia hii kwa hakika wameumbiwa wanamume. Wanamume ndio wenye dunia yao, dunia ni yetu sisi. Wanawake wakaumbwa sio kwa dunia, kwa ajili yetu sisi. Jamani, tuelewane, hii dunia imeumbwa kuumbiwa kina nani? Wanamume. Sasa tulipokuja duniani hapa, kwa huruma ya Mungu akawaumba na wengine. Sasa hao ni kwa ajili yetu sisi. An khalaqa lakum, itumie lakum, itumie lakum. Ameumba wanawake kukuumbieni nyie. Wanawake tumeumbiwa sisi, sisi wenye dunia yetu, sisi wenye dunia yetu. Wanawake kwa sababu gani? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wale wanawake. Wanawake wameumbwa kuja kututuliza sisi, ndo kazi yao tu, wenye dunia yetu sisi. Na wallahi alazim, Mwenyezi Mungu alimun hakim, tungeachwa peke yetu wanamume watupu, tungetiana mashoka sisi na mapanga, kwa sababu sisi tuna majukumu mengi. Aba unjisama, kuna wakati mwanamume kavurugwa kichwa huko, lazima apate mtu wa kutuliza hichi kichwa hiki. Utampata mwanamume anarudi nyumbani, kama nyumbani hamna mwanamke, unaweza ukavua viatu ukatia kwenye friji. Vua maviatu yako yananuka kabisa, na harufu mbaya, unafungua friji unatia mle. Lakini awepo mtu ambaye atajua hivi viatu kwenye friji sio sehemu yake, na utakuta mambo mazuri. Mnanielewa ninavyosema? Wanatuliza wale. Na hiyo nguvu wamepewa kina mama hiyo nguvu. Mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo matano kwa wakati mmoja. We mwanamume ni hili, ukijitahidi mwisho mawili. Mwanamke anafanya mambo mpaka matano at the same time. Mwanamke hapa kambeba mtoto mgongoni, sio? Anambembeleza. Hapa ana mwiko anatengeneza chapati, sio? Hapa pembeni kuna maharage pia anachemka, yote anashughulikia yeye huyo. Alafu kuna mkono mwingine hapa kaweka simu sikioni hivi, huko anaongea na simu hapa, na hapa chapati zinaendelea, maharage yanachemka, mtoto mgongoni anabembelezwa. Mwanamume hawezi hizo kazi. Ataweza wapi? Mwanamume anaweza kuuliza, anaweza mwanamke. Ndio maana akutulize. Na mumuelewe Mola hakusema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayhinna, inma qala litaskunu ilaiha, hakusema litaskunu ilaihinna.
Maana yake ni hivi, mwanamme hatulii tu kwa kuwa ana mwanamke. Alkalamu huna ala takdiri lidafa. Mwanamke kwa kuwa tu ameolewa, yani kwa sababu tu una mke, hakijapatikana kibali cha wewe kutulia. Mwanamke huyo ana mambo ayatumie ndio wewe utulie. Litaskunu ilaiha, ay litaskunu ila maharatiha, mpate utulivu kwa ule ufundi wao. Mwanamke ana ule ufundi ule, ukitumika utatulia tu, hata kama mkali kama simba utatulia, utavua koti we mwenyewe, utaambiwa pachika hapo, na utapachika koti kwenye ukuta. Akitumia madaraka yake utapachika koti we mwenyewe. Subiri kidogo bwana wangu. Lakini asipotoa ile mipango alopewa na Mwenyezi Mungu, utaoa wanawake wanne na bado utabaki. Kuna lugha watoto wanasema utabaki unaitwa, kuna lugha natafuta, waruwaru. Hii waruwaru mmeijua? Hujatulia bado. Na watu hao hapo, kuna mtu ana wake wanne lakini hajatulia bado, kwa sababu bado yule mama hajafanya kazi yake vizuri. Allah sio muongo, wallahi. Mwanamke akifanya kazi yake utatulia, utake usitake. Sasa litaskunu ilaiha, utatulia tu. Na mwanamke awe anajua vizuri, mwanamke ajue kazi yake ni hivi. Anatakiwa mwanamke akutulize wewe ukivurugwa, halafu akuvuruge ukitulia. Ajue hizo kazi. Awe anaweza kukutuliza ukivurugwa, ukirudi umevurugwa utulie, ukitulia akuvuruge yeye. Naongea na watu wazima, usiponielewa basi. Awe anaweza kukuvuruga mule ndani kidogo. Akishindwa hayo, utaoa mpaka wanawake wote wa dunia nzima na huwezi kutulia. Sisi ndio wenye dunia yetu, wanawake wameletwa kututuliza sisi. Mnanielewa hivyo? Naam, naam bwana.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi mambo mawili Sheikh, kidogo nisaidie. Kwanza kabisa naomba Mwenyezi Mungu akuweke katika bega la kulia la mtumishi.
Allahumma amina ya Rabb. Amin.
Langu lililonisibu ni kwamba nimepata bahati, nimepata darasa ambalo mimi nina kikwazo nalo.
Ndio.
Amefariki baba yetu,
Ndio.
alipofariki ikafanyika mirathi.
Ndio.
Kwa bahati tulifanya mambo haya na kuacha hiyo nyumba miaka hiyo ya nyuma.
Ndio. Naam.
Katika kugawiwa zile pesa, kila mtu tuligawiwa kiasi chake, mama na sisi watoto.
Ndio. Ndio.
Baada ya mgao huo wote, kila mmoja kupata fungu lake,
Ndio.
mama mzazi na watoto wa kike
Ndio.
wakachanga pesa wakanunua nyumba.
Ndio. Sawa.
Mimi kama mimi mwanamume sikuchanga ile pesa kununua ile nyumba,
Ndio.
nafikiri umenielewa.
Sana.
Mimi katika hiyo nyumba nahusika, sihusiki?
Huhusiki.
Sawa
Huhusiki.
sawa,
Uhusika wako na hii nyumba ni kupita kuwasalimia, wakipika ugali ukakaa ule, alafu baada ya ugali ushukuru Mungu, waombee dua, uende kwako.
inshallah. Nimekuelewa shehe.
Asante baba. Naam bwana, karibu.
Kuna mtazamaji wetu hapa anafuatilia live kutoka
Alhamdulillah.
anasema, Shekhe, ikiwa baba amefariki ameacha mke na watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, na mama mzazi, mirathi yake itakuwaje?
Ndio. Ndio. Sawa. Bwana huyo aajibiwe kwa kuambiwa warithi hapa ni wote waliotajwa. Mama anarithi, watoto wawili hawa wa kike na wa kiume, kila mmoja anarithi, na yule mke pia anarithi. Mgawanyo utakuwa hivi. Kwanza, mirathi hii yote itagawiwa mafungu manane yaliyo sawa, ili wa kwanza atolewe mke. Sheria inasema kwenye mirathi wa kwanza kupewa ni nani? Ni mke, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyu mke alikuwa anaona ile mali inavyochumwa, na kuna wakati alifanywa kama benki, akawa anahifadhi. Tunaelewana hivyo?
Lakini zaidi ya hayo, huyu mke kuna msaada alikuwa anautoa kwa huyu mume, hata huyu mume akawa na nguvu ya kutafuta huko. Msaada ndio tuliosema pale, wajaala bainahum mawadda wa rahma. Sasa na la mwisho, huyu mke ni mtu baki, alikuja kwenye hii nyumba kwa kuolewa tu, na ndoa hii imekatishwa na hichi kifo cha mmewe, sio? Kwa hiyo hapa si kwao tena. Huyu anaweza akenda kwao muda wowote, eda ikimalizika akaolewa. Kwa haya inabidi wa kwanza kupewa awe mke, anapewa 1/8 ya mali yote ya marehemu. Ile mali baada ya kutoa thumni 1/8 ya ile mali, yale mafungu 7 yaliyobaki yote yanachanganywa. Unanielewa? Ikishachanganywa mali inagawanywa mafungu matatu yaliyo sawa. Kila fungu linaitwa thuluth, 1/3 ya mali. Tumeambiwa hapa fali ummihi thuluth, mama atapewa 1/3 ya mali iliyobaki. Hapa kasharithi mke, kasharithi na mama mzazi. Mali iliyobaki hapa itachanganywa tena. Ikishachanganywa ni mirathi ya hawa watoto wawili, mtu na dada yake. Ugawaji wake itagawanywa mafungu matatu yanayolingana. Mtoto wa kike atapata fungu moja na mtoto wa kiume atapata mafungu mawili. Yusikumullahu fi auladikum lidhakar mithlu hadhil unthayain, na urithi wake utakuwa umekwisha wewe bwana. Naendelea hapa. Kwa hiyo mke akifa mumewe atarithi robo ya mali ikiwa hakuna mtoto, au 1/8 ya mali ikiwa kuna mtoto. Na mume atarithi nusu nzima ya mali ya mumewe, ya mkewe, ikiwa hakuna mtoto. Na kama kuna mtoto kwa huyu mama alokufa, mume atarithi robo ya mali ya mume wake. Tunaelewana hivyo? Ya mke wake. Hayo yanafanywa muda gani? Min ba'di wasiyatin tusuna biha au dainin, ni baada ya kupitisha wasia na deni ambalo lipo. Min ba'di wasia, baada ya kutoa wasia, tusuna biha, ambao usia huo mmeutoa nyinyi wanamume, au dainin, au kulipwa deni. Tuko pamoja? Tunakwenda pamoja? Ghaira mudhari, pasina ya kudhuriwa, yani mgao wa mirathi ufanyike bila kusababisha madhara. Kuwe na nimeruka, kuna majibu mawili, kuna kuwa nimeruka na kuna kuwa nakwenda sawa sawa. Wa in kana rajulun yurithu kalalatan au imra'atan wa lahu akhun au ukhtu falikulli wahidin minhuma sudus. Ndio hivyo sawa sawa. Hapa ni urithi sasa, kunagaiwa urithi wa mtu anaitwa kalala. Kuna mtu unaitwa kalala. Kalala ni mtu ambaye kafa hana mtoto kabisa, hana mtoto hata mmoja, lakini anaweza kuwa ana dada au anaye kaka, sio? Huyu kalala mali yake inarithiwa na nani? Na kwa kuwa hana mtoto kabisa, si unaona kweli kalala kweli? Mola amemwita kalala na ana mali huyu kalala, sasa anarithiwaje? Ndiyo nukta tulofika sasa hivi, na mimi nakoma hapa. Tutakuja kuanza na huyu kalala, kumtaja kalala. Nakoma hapa kwa kalala, na sisi tuko hapa hapa ndio tunalala kwa kalala.